Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu akinena, wenye hekima husikiliza. Mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alitoa neno la unabii juu ya Bunge la Tanzania tarehe 21 mwezi wa 4 2021, na haya ndiyo maneno yake.
I saw a big confusion
Nimeona machafuko makubwa mno
inside the parliament of our nation.
ndani ya bunge la taifa letu.
I've never seen kind of this confusion.
Sijawahi kuona aina ya machafuko kama hayo.
People who eat together,
Watu ambao hula pamoja,
sleep one house,
wanalala kwenye nyumba moja,
fighting like the way I'm seeing now.
wanapigana kama ambavyo naona sasa.
I'm seeing a magazine writing the confusion.
Ninaona magazeti wakiandika hayo machafuko
Nimeona wabunge wa chama tawala ndani ya bunge wakipigana sana, wakipigana sana, wakitupiana maneno mabaya ya matusi kabisa. And I saw wakikunjana na kunjana kabisa inside parliament.
ndani ya bunge.
It is not a health for our nation.
Si afya kwa taifa letu.
I saw it.
Nimeliona hilo
It's going to happen.
linaenda kutokea.
I'm seeing the news everywhere.
Ninaona taarifa kila mahali.
I saw wabunge wa chama tawala. Something is going to happen inside parliament.
Kuna kitu kinaenda kutokea ndani ya bunge.
And I saw some people, they took the things that they throw there to the speaker.
Na nikaona baadhi yao wakichukua vitu wakimrushia spika kule mbele.
The speaker, Job Ndugai.
Spika wa bunge Job Ndugai.
It was confusion inside.
Ilikuwa ni machafuko ndani.
Others just been taken out.
Wengine wakatolewa nje.
And I'm seeing
Na ninaona
either they are going to be kicked out from the what we call chama.
baadhi yao wakienda kufukuzwa katika chama.
I'm seeing it.
Naliona hilo.
It is not health
Si afya
for our nation.
kwa taifa letu.
I'm seeing it's going to happen.
Naliona linakwenda kutokea.
So I'm wondering how the people who say one house,
Kwa hiyo ninashangaa watu wanaokaa katika nyumba moja
they can have kind of this battle.
wanaweza kuwa na mapambano na vita vya namna kama hii.
What they are fighting for.
Wanapigania nini?
What they are fighting for.
Wanapigania nini?
What the date of this day?
Leo ni tarehe ngapi?
21. I have seen.
Nimeona.
April 21. 21.
Mwezi wa 4 tarehe 21.
21. April 21.
Mwezi wa 4 tarehe 21.
April 21.
Mwezi wa 4 tarehe 21.
I'm seeing this thing.
Naliona jambo hili.
April 21.
Mwezi wa 4 tarehe 21.
I'm seeing this.
Naliona hili.
April 21.
Mwezi wa 4 tarehe 21.
I'm seeing this.
Naliona.
It may be before or after, because I'm seeing one of the what Mbunge is going to die. It may be before or after.
Itakuwa ni kabla au baada, kwa sababu ninaona mmoja kati ya wabunge atafariki.
It may be before or after.
Inaweza kawa ni kabla au baada ya hilo.
Because I'm seeing even in the same vision, I'm seeing wanaomboleza kuna mbunge anakwenda kuondoka.
Kwa sababu nimeona katika hilo pia wanaomboleza kwa sababu mbunge mmoja ataondoka.
I don't know if this thing confused going to happen after or before, because I'm seeing the same thing. I'm seeing the coffee.
Kwa sababu sikujua, sijafahamu, kwa sababu sijajua kama jambo hili litatokea kabla au baada,
Because I'm seeing the coffee.
kwa sababu ninaliona jeneza.
I'm not saying this because we want a bad news.
Sisemi hili kwa sababu tunahitaji taarifa mbaya.
No.
Hapana.
When God is showing us,
Mungu anapotuonyesha
is to pray.
ni ili tuombe.
To pray.
Tuombe.
To pray.
Kuomba.
Pray.
Kuomba.
God has showed me.
Mungu amenionyesha.
I'm watching, I'm seeing like they I'm watching you.
Ninaona kama jinsi ninavyokuona wewe.
If you love confirmation,
Kama unataka, unapenda uthibitisho,
wait the day of the prophecy of death of your life.
subiri unabii wa siku ya kufa katika maisha yako.
You know, some people, they love confirmation.
Unajua watu wengi wanapenda sana waone uthibitisho.
Mtumishi wa Mungu alisisitiza hakuna anayependa mabaya yatokee, ila Mungu ameonyesha haya ili tuombe kinyume na mpango huu wa adui.
Pale nabii anapotabiri na utamani kuona mwisho wake.
Aliongoza maombi ya kupinga kila mpango wa giza juu ya taifa letu la Tanzania.
Let us pray for our nation.
Acha tuombe sasa kwa ajili ya taifa.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, we ask your mercy upon our nation, upon our parliament. Father, in the name of Jesus Christ, anything that the devil has planned against our nation, Father, we cancel it. In the name of Jesus Christ, let your peace
Mungu akinena, wenye hekima husikiliza.
Let your hand cover our nation. In Jesus' mighty name. We pray and we believe. Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.